إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبة في الله، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته. أيها الأحبة، اتقوا الله حق تقواه. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni kadhalika ninaihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Enyi waja, tumcheni Allah subhanahu wa taala
Mwanzo walioishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, mafunzo haya waliyashika, waliyakumbatia, wakalala nayo, wakakaa nayo, wakatembea nayo, ikawa ni sababu ya wao kufaulu.
kwa kutenda yaliyo mema na kujiepusha na yote yaliyo mabaya. Ndugu zangu, mcheni Allah haki ya kumcha, kwa sababu katika kumcha yeye Allah tabaraka wa taala hiya tariqu saada, ndiyo njia inayompatisha mwana wa Adamu utukufu fi daraini, fi dunya wal akhirah, inampatisha utukufu katika nyumba mbili, maisha ya hapa duniani kadhalika maisha ya kesho yaumul qiyama. Ndugu zangu, ama hakika hutuba yetu katika siku ya leo sayatakallam ani nahyi bitashabbuhi bilkuffari. Hutuba yetu itaongelea makatazo ya kujifananisha na wasio Waislamu. Limadha khutbatuna an hadha? Ni kwa nini hutuba yetu leo tumeonelea tuongelee kutokana na hili? Sababu kubwa ndugu zangu ni muongezeko wa wengi miongoni mwetu Waislamu ambao wanakopi maisha kutoka kwa wasiokuwa Waislamu, kana kwamba Uislamu ni dini iliyo na mapungufu inayohitajia mafundisho, maisha, mambo ya kuiga kutoka katika mila nyingine, tamaduni nyingine. Hii ndiyo sababu, na katika masiku haya tulionayo tukaona ni bora tukumbushane kutokana na hili, ili kila mmoja miongoni mwetu yaishu anil hadhar, Aishi katika hadhari aliyoitahadharisha Allah tabaraka wa taala, kadhalika mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, ittaqullaha taala washkuruhu ala ni'mati alislam, mcheni Allah tabaraka wa taala na mumshukuru Allah kutokana na neema ya Uislamu. Idh hadakum lilislami, kwa sababu Allah amekuongozeni katika hii dini, amekuongozeni katika huu Uislamu. Wa khassakum bi Muhammadin nabiyyi rahma alayhi salatu wassalam, na amekupeni umaalumu wa kipekee wa kukupeni mtume mwenye rehma Muhammad, juu yake na watu wake rehma na amani. Waja'alakum in tamassaktum bihadha ad-dini, na Allah amekujalieni ikiwa mtaishi katika hii dunia mkashikamana na hii dini ya Uislamu, mkashikamana na mafunzo ya Uislamu, wattabatum hadha ar-rasula, na mkamfuata mtume huyu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hakika ninyi mtakuwa khairu umma, mtakuwa ni umma bora dhidi ya nyuma zote zilizopita. Ukhrijat linnasi, umma uliotolewa katika watu ambao umekuwa na tofauti kubwa mno na nyuma zilizopita. Kazi kubwa ya umma huu ni kuamrisha mema na kukataza yaliyo mabaya. Ndugu zangu, kwa hakika binadamu katika hii dunia wanahitaji kutoka kwenu ninyi Waislamu kuelimishwa mafunzo ya dini, kuelimishwa mafunzo ya kiimani. Kuna watu katika hii dunia, ndugu zangu, wanaishi bado katika mazingira yaliyo mbali sana na Allah tabaraka wa taala. Anaishi mtu akiwa na fikra ya kwamba yeye hata akifa basi mwisho wake ni kuchomwa moto. Tunayaona yanatokea katika maisha yetu. Anakuwa mtu ni multi-billionaire, yawezekana akawa na elimu mwisho, lakini na ubilionea wote alionao bado hajapata hidaya, hajapata uongofu. Uwezo wa kuamini kwake, wa kufikiri kwake umeishia kuamini kifa ni chomwe moto. Mwingine anaishi katika hii dunia akiwa na elimu kubwa, pengine ni profesa, ni mtu ana pesa sana, mjanja sana, ana nguvu sana, lakini bado anaabudu sanamu asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Wengine wanaabudu miti na makaburi. Watu, ndugu zangu, wanahitaji kutoka kwenu elimu ya kumjua Allah tabaraka wa taala, wanahitajia elimu ya kumjua Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanahitaji elimu ya kuijua dini ya kweli ambayo ninyi Allah tabaraka wa taala amekuongoeni kwayo. Watu, ndugu zangu, wanahitajia kutoka kwenu Waislamu uongofu, na wala ninyi hamuhitaji kutoka kwao kwa chochote katika masala ya kumwamini Allah tabaraka wa taala. Limadha? Lianna dinakum ghaniyun bilaqidati sahiha, kwa sababu dini yenu ya Uislamu imejitosheleza na itikadi iliyo sahihi, itikadi iliyo salimifu, wa shari'atul adila, bali dini yenu ni dini iliyobeba sharia iliyojaa uadilifu. Imekuamrisha lakini imekupa ubadala katika kila amri. Haikukulazimisha uende hivyo hivyo tu, hata kama nguvu za maumbile yako, ubinadamu wako huwezi kutekeleza hivyo ulivyoamrishwa. Imekuja sharia na imekuja badala.
Lengo ni kutokukwaza wewe kama mwana wa Adamu. Usiishi katika hii dunia ukashindwa tekeleza maamrisho ya Mola wako. Bali dini hii ndugu zangu, ghaniyun anil akhlaqi alfadila, imejitosheleza kutokana na tabia zilizo bora. Muislamu hatafuti tabia bora kutoka katika dini nyingine yeyote ile, bali tabia bora anazipata ndani ya Uislamu. Walqudwatu lhasana, bali dini hii imejitosheleza yenyewe, ina viigo vilivyo vyema, akivishika Muislamu, akivifuata Muislamu siku zote za maisha yake katika hii dunia, anaishi akiwa karibu na Allah tabaraka wa taala. Wala hana haja ya kumtazama mnyoa kiduku, hana haja ya kumtazama aliyevaa nguo yake katikati ya makalio yake, wala hana haja ya kumtazama mtu mwingine katika kuamini kwake. Ndugu zangu, dini hii sheria zake, tabia zake, viigo vyake, mutadhaminun lihidayati albashariyati kulliha, vimejidhamini katika kumwongoa mwana wa Adamu katika mazingira yote, ila tariqi rashadi, katika kumpeleka kwenye njia iliyonyooka, njia ambayo haina mashaka, wa husuli saadati alajila walajila, ili mwana wa Adamu huyu aweze ufikia utukufu wa duniani, kadhalika utukufu wa kesho yaumul qiyama. Ndugu zangu, alislamu fahuwa dinun alamiyun salihun likulli zamani, Uislamu ni dini ambayo yatakikana waibebe walimwengu. Imetengemaa dini hii katika kila zama. Mafundisho ya Uislamu hayafubai, hayana ukarabati kutoka karne ya 7 katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sharia ziko vile vile na ndivyo zilivyokuwa kwa nyuma zilizopita. Ukienda kwenye dini nyingine uko ukarabati, utakuta kuna agano la kale, agano jipya, na litakuja agano lijalo, agano la kesho. Wanakarabati watu mifumo yao ya kiimani ya kutengeneza kila siku, kutoka hali hii wanaona sasa tufanye hivi. Pengine ilikuwa viongozi wakuu wa kidini kwa kuwa ni watukufu hawaowi, tunaona sasa kufikiria kuwapeleka katika kuoa. Sharia za Uislamu karne ya 7 hazijafubaa, hazijachuja, hazijahitaji fikra ya binadamu kuzifanyia ukarabati. Zimekamilika, zimetengemaa, zimetimia. Zilivyokuwa ndivyo zilivyo, ndivyo zitakavyokuwa ila ntakuma saa. Ndugu zangu katika imani, Allah mtukufu anatukumbusha haya ndani ya Quran Al-Isra aya ya 9, inna hadha al-Quran yahdi lillati hiya aqwam, hakika ya hii Qurani inamuongoza mwanadamu katika umadhubuti, inamuongoza mwanadamu katika ukamilifu, inamuongoza mwanadamu katika mazingira ambayo akishika mafunzo yake hawezi kuyumba wala kutetereka. Akasema tena Allah tabaraka wa taala, moja Suratul Furqan, Allah anasema tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lilalamina nadhira, ametukuka Allah ambaye ameiteremsha Qur'ani iwe kipambanuzi cha watu kati ya haki na batil. Lengo la Qur'ani hii liyakuna lilalamina nadhira, ili ipate kuwa ni mwonyaji kwa walimwengu wote katika kila zama, katika kila nyakati. Qur'ani haichuji. Akasema tena Allah tabaraka wa taala akimweleza mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Al-Anbiya aya ya 107, Allah anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, Muhammad, hatukukutuma wewe isipokuwa uwe ni rehma kwa walimwengu wote. Haya ndiyo mafunzo ya Uislamu ndugu zangu. Kila aliye mlimwengu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama ni rehma kwake. Waislamu wa mwanzo walioishi na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, mafunzo haya waliyashika, waliyakumbatia, wakalala nayo, wakakaa nayo, wakatembea nayo, ikawa ni sababu ya wao kufaulu, ikawa ni sababu ya wao kufanikiwa. Mnajua historia ya Uislamu. Wakati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama anaanza lingania Uislamu katika jiji tukufu la Makkatul Mukarrama, alipigwa vita na makafiri wa Kikuraishi, wakapigwa vita masahaba zake walioamini pamoja naye, wengine hata wakauawa, wakateswa walioteswa, wakafikia mara mbili nzima wakikimbia kutoka Maka kukimbilia Habesh, Ethiopia, kukimbia vitimbi vya makafiri, mpaka ilipokuja toka amri ya Allah tabaraka wa taala ya kuwataka sasa wahame kutoka Maka kwenda Madina, wakaenda tengeneza beziki ya Uislamu ambayo ilikuwa ni sababu ya Uislamu kutangaa sehemu mbalimbali duniani. Wakashika mafunzo ya Uislamu Waislamu hao, ikawa ni sababu ya wao kufanikiwa, ikawa ni sababu ya wao kuwa ni watukufu, ya kuogopwa na walimwengu, ya kutiiwa na kusikilizwa. Miji ya mashariki na magharibi mwa dunia ikaingia ndani ya miji hiyo elimu ya dini, watu wakaingia katika Uislamu makundi kwa makundi. Uislamu ukatoka mashariki ya kati ukaondoka ukaenda mpaka Spain na kwingineko, ukawa na nguvu, ukatoa madaktari Uislamu, mabingwa wa kufanya operation, mabingwa wa mahesabu na wanayofanana na haya katika fani mbalimbali za kielimu duniani. Sababu kubwa waliushika Uislamu, hawakutazama mafanikio yao katika dini nyingine, katika tamaduni nyingine, katika desturi na mila nyingine. Kila chao walikitazama kutoka katika Uislamu, kwa sababu Uislamu ni dini iliyokamilika, ni dini isiyo na mapungufu. Ikawa ni sababu ya kushinda, ya kufaulu na kufanikiwa. Wakawa ni watu wanaoongoza kwa kufuatwa na wala wao hawafuati watu. Umar Abdul Khattabi, radhi za Allah tabaraka wa taala, kuyathibitisha haya anasema kunna qauman adhilla, tulikuwa sisi ni watu madhalili, madhaifu, wanyonge. Fa'azzana Allahu bilislami, Allah akatupa nguvu sisi kwa Uislamu. Famahma btaghaina alizzata bighairihi adhallana Allah, muda wowote, pahala popote, zama zozote, fikra za Muislamu zitakapotafuta utukufu nje ya Uislamu, hakuna ambacho kitapata isipokuwa ni udhalili juu ya udhalili. Na haya ndiyo walionayo Waislamu wa leo katika zama hizi za mwisho za ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kuacha mafunzo ya Uislamu, kutazama walionayo wasiokuwa Waislamu. Wanaingia kwenye riba na Waislamu nao wanaingia kwenye riba, wanaingia kwenye rushwa, Waislamu nao wanaingia kwenye rushwa, wanaingia kwenye kamari, Waislamu nao wanaingia kwenye kamari, wanaabudu binadamu wenzi wao masanamu, Waislamu na wao wanaingia kwenye mazingira ya kuabudia hayo. Imekuwa ni sababu ya Waislamu kuishi wakiwa ni madhalili, wanyonge, wenye kuonewa kila pembe ya dunia leo. Ukiitazama ilivyo dunia, mabenki makubwa makubwa yote ya kilimwengu yamenona kwa pesa za Waislamu, Lakini Waislamu hawa hawana uwezo wa kuzisimamia pesa zao hizi na kuona wafanye hivi wafanye vile, wanapangiwa matumizi kwa visingizio vingi sana, vingine isije ikaeneza pesa hizi ugaidi na inayofanana na hayo. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala alipowataka Waislamu waushike Uislamu, waufuate Uislamu, yeye Allah ya'lamu ma yasluhu ibadahu wama yadhurruhum, alikuwa anajua, anatambua ni yapi ambayo yanaweza wapa faida waja wake na ni yapi ambayo yaweza waweka katika madhara waja wake. Anatuambia katika Surati Al-Mulk 14, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Zindukana ewe uliyeghafilika. Allah tabaraka wa taala, muumba wa mbingu na ardhi, anajua alichokiumba kinahitajia nini, kina shida zipi, ni yapi manufaa ya hiki na ni yapi madhara ya hiki. Katika hilo Allah tabaraka wa taala ni mpole, mwenye habari za yote. Na hii dini, ndugu zangu, kama tulivyosema, ili utajiri wa mafunzo yake upate kutimia katika maisha ya wanadamu katika hii dunia, ni jukumu na uwajibu wa Waislamu kushika mafunzo ya hii dini, kuyashika kwa kuyafuata, kuishi nayo kama walivyofanya Waislamu wa mwanzo ambao walilala na mafunzo ya dini, wakatembea na mafunzo ya dini, wakakaa na mafunzo ya dini, wakala na mafunzo ya dini, wakafanya kazi na mafunzo ya dini. Hakuna nukta ya maisha yao walitekeleza wakaacha mafunzo ya dini ya Uislamu kuyafanyia kazi. Na hii kwa wao ilikuwa ni kutekeleza amri ya Allah tabaraka wa taala aliposema, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya, fuateni yale yaliyoteremshwa kwenu kutoka kwa Mola wenu, wala msifuate yaliyo kinyume na hivyo. Qalilan ma tadhakkarun, lakini mara chache sana watu wanazingatia, mara chache mno watu wanakuwa ni wafuatiliaji wa hili. Akishasikia mtu, baada ya kusikia akitoka, anayaacha mafunzo ya Allah hapo, anafuata dunia inampeleka wapi na vile nafsi yake inatamani. Na hii ni kwa sababu amemwona asiye Muislamu ana hili ana lile, na yeye anataka afike hapo hata katika njia ya haramu. Hii ndiyo sababu pamekuwa na ongezeko kubwa sana la Waislamu ambao wanashiriki katika miamala ya pesa katika njia za haramu, na ndani ya mazingira hayo Allah anawatia katika maumivu. Huenda ikawa ni sababu kwa wao ya kuzinduka, ya kuamka. Wama asabakum min musiba fabima kasabat aidikum wa yafu an kathir, yanayokupateni katika masaibu ya kidunia sababu kubwa ni chumo la mikono yenu, na mengi katika yale ambayo ninyi mwamkosea Allah tabaraka wa taala, Allah asamehe kwenu. Ndugu zangu katika imani, naenda katika vibanda vya watu wanaobeti. Kusanyiko kubwa utakalolikuta ni la vijana wa Kiislamu, wanatamani kupata utajiri kwa njia ya kamari, utajiri wa haraka haraka. Hii ni kwa sababu wamewatazama wasiokuwa Waislamu wamepita wapi wakafanikiwa, na wao wakaona wapite hapo hata kama ni haramu, na wao wapate kufanikiwa. Leo huwezi mfarakanisha kati ya Muislamu na asiye Muislamu. Asiye Muislamu kwake yeye riba ni halali, kamari ni halali, rushwa ni halali, dhulma ni halali. Muislamu na yeye anaishi katika mazingira hayo. Mla rushwa mkubwa, mla riba mkubwa, mshiriki kamari mkubwa, mdhulumu mkubwa wa haki za watu katika hii dunia.
Anatumbukia mwanadamu kuyafanya yote haya, sababu kubwa ni vile kamtazama asiye Muislamu na yeye akaona aingie. Achana na mambo haya ambayo watu wayafanya kwa tamaa ya kujiingizia kipato, ya kutajirika. Yako mambo ambayo wameingia pia kuyafanya Waislamu katika mambo ambayo wanayanasibisha na ibada za kumwabudu Mola wao, lakini haya wameyapata kwa wasiokuwa Waislamu. Tazama kwenye misiba, misiba ya Waislamu, mila ya Uislamu, tamaduni ya Uislamu, desturi za Uislamu, msibani hapapikwi chakula. Msibani si sehemu ya sherehe. Msibani ni sehemu ya huzuni, ni sehemu ya watu kusikitika, wameondokewa na mtu waliyempenda, waliyeishi naye. Ndiye sababu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama na masahaba zake, mafunzo yao, panapatikana msiba katika jamii ya Waislamu wa kisahaba. Tazama mathalan alipokufa Jaafar, Mtume anawaambia wakazi wa Madina, isna'u li ahli Jaafar taaman, watengenezeni watu familia ya Jaafar chakula. Fa innahum atahum amran yushghiluhum, kwa sababu wao wamepatwa na jambo ambalo limewaingiza katika kuwashughulisha na kuwahuzunisha. Hawapati muda wa kuingia jikoni kujitengenezea chakula. Hii ndiyo mila ya Uislamu, tamaduni na desturi za Uislamu. Watu wapike chakula wakalishe wafiwa. Leo kwenye misiba ya Waislamu, Waislamu ndio wanapika mabiriani, wanapika mapilau, wanapika mavyakula ya gharama ili wapate kulisha watu, wapate ufahari, wasifiwe na watu mtaani. Kwenye msiba wa wale jamaa hatukuondoka patupu, tuliichezea biriani mpaka ikatukifu wenyewe, mpaka ikatushinda. Watu wanakula biriani msibani, unawatoa katika huzuni, unawapeleka kwenye furaha. Ndiyo sababu misiba yetu leo imekuwa haina mazingatio. Mambo haya ndugu zangu ni mambo sahihi sana kufanywa na wasiokuwa Waislamu. Mila na desturi zao ni kupika misibani, na si kupika peke yake, mpaka pombe inanywewa, mpaka miziki inachezwa. Katika Uislamu mambo haya hayapo. Waislamu wametazama, wakakopi, wakavuta katika maisha yao, wanaonesha watu kana kwamba Uislamu unayekubali mambo haya. Na yeyote anayesimama kusema haya ya kupika misibani ni mambo yasiyokuwa na mashiko katika Uislamu, yasiyofaa katika Uislamu, anaonekana ni mtu aliyekuja na dini mpya, dini ngeni, dini ambayo iko tofauti na babu zetu na wazee wetu na mashehe zetu wa kale. Kumbe ukale anao yeye, kwa sababu mafunzo haya ni karne ya 7, miaka 1442 hijiria leo. Haya mafunzo yapo. Waislamu wametazama kwenye sherehe za wasiokuwa Waislamu, wakakuta sijui kuna masend off party, kuna kitchen party. Ndoa inaanza sherehekewa kabla ya kufungwa hiyo ndoa yenyewe. Ni sawasawa kabisa na baba mzazi, mama mzazi wa mtoto aliye tumboni kwa huyu mama, wakaondoka zao wakaenda mjini Kariakoo kwenda kununua nguo za mtoto aliye tumboni kabla hajaja bado, kana kwamba walishaongea na Allah na Allah akawaambia huyo mtoto atatoka akiwa hai. Zinaanza kusherehekewa harusi leo kabla hazijakuwa, kinyume na mafunzo ya Uislamu. Wameyachukua Waislamu haya, wameyavuta ndani ya Uislamu. Baada ya mashehe kupiga piga kelele kidogo, wameyabadilisha kutoka katika kitchen party imeenda katika kitchen mada. Mambo ni yale yale, mambo ni yale yale. Zikasherehekewa sherehe za Waislamu pakiwapo na miziki ya watu kukesha mpaka asubuhi, na pombe ikanywewa na zikapigwa ngoma, wakacheza wanamume na wanawake.
mpaka asubuhi. Michanganyiko na mambo ya namna hii ni mambo ya kawaida katika tamaduni za wasiokuwa Waislamu. Waislamu wameyavuta ndani ya Uislamu. Akitokea mtu akawaambia haya hayafai, unatubana bwana, unatukosesha raha bwana, harusi inakuwa kama msiba, basi watu wawe kimya. Hakuna katazo katika Uislamu watu kusherehekea, mpaka wanawake wameruhusiwa kuimba na kucheza siku ya harusi, waimbe wacheze, lakini uwani huko wasionekane na wanamume, wakiwa peke yao. Waislamu tumekopi mambo mengi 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 kutoka kwa wasiokuwa Waislamu, mpaka katika hata maisha yetu ya kawaida. Ni kawaida kwa wasiokuwa Waislamu, wao akili zao, fikra zao, tamaa za nafsi zao, wanatengeneza masikukuu masikukuu. Waislamu nao wameingia kwenye mazingira hayo. Zimekuwa sikukuu za kusherehekea watu kuzaliwa ziko nyingi sana. Kuna sikukuu za watu kusherehekea miaka 5 ya ndoa yao nyingi sana. Zote hizi ndugu zangu ni mila za wasiokuwa Waislamu. Haya yameingia katika maisha ya Waislamu ni baada ya Waislamu kuacha mafunzo ya dini yao, wakaenda kutazama mafunzo ya wasiokuwa Waislamu, Mayahudi na Manasara. Imekuwa ni sababu kwa wao ya kutelekeza ukamilifu wa sharia za Allah tabaraka wa taala alizoziteremsha kwao na kufuata sheria za nyingine zilizowekwa na watu. Mtihani huo umepelekea kuwaporomosha chini Waislamu. Wamekuwa ni watu wanaishi katika hii dunia, lakini pengine ni raia wa daraja la tatu, hawana hadhi wala heshima, hakuna mtu anawathamini. Wamekuwa si Waislamu tena wanaotisha mbele ya macho ya wasiokuwa Waislamu. Maana yake hawana krimu ya Uislamu sahihi, ile ambayo kwa kuishika kwayo ni sababu ya wao kuogopwa na wasiokuwa Waislamu kuliko wanavyomwogopa Allah tabaraka wa taala. La antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah, ninyi Waislamu mnaogopwa sana na wasio Waislamu na Mayahudi na Manasara katika vifua vyao, kinyume na wanavyomwogopa Allah tabaraka wa taala. Hili leo limeondoka kwa sababu amekuwa ni Muislamu wa kawaida kabisa, Muislamu ambaye hachungi na kuzingatia shaairu dini. Siku ya Ijumaa kama leo, mtu kavaa jinzi ambalo anavaa kawaida, akitoka anamkuta siye Muislamu na yeye kavaa jinzi, kavaa t-shirt, na pengine hata hajakoga josho la Ijumaa. Ni Muislamu wa kawaida sana, amebakia kuwa ni Muislamu wa jina, lakini hajaushika Uislamu kwa sharia za Uislamu. Ya Rabbi, tunakuomba ututoe katika hili ghafiliko na uturudishe katika namna ya kukumbuka na kufuata sheria zako. Aqulu ma tasmauna wa astaghfirullah li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarul karim. Ndugu zangu, hutuba yetu leo inakumbushia makatazo ya Waislamu kujifananisha na wasiokuwa Waislamu, tabia ambayo imeenea sana katika maisha ya Waislamu wengi leo. Lakini tujue na tutambue, innal muslima yajibu alayhi an ya'tazza bidinihi, Muislamu ni wajibu kwake kujipamba na dini yake na mafunzo ya dini yake na desturi za dini yake. Wa an yarfaa ra'sahu ainama kana, na anyenyue kichwa chake, kila mmoja amjue kuwa yeye ni Muislamu popote atakapokuwa, asiogope kuusema Uislamu wake. Muislamu leo akitoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh, akimaliza Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo ndugu zangu ni kuiga desturi na tamaduni zisizo za Uislamu. Hakuna salamu iliyofunzwa na Uislamu ndani ya Qur'ani katika maisha ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Salamu ambayo si tu kuwa Muislamu atakuwa amemsalimia mwenzake au kawasalimia wenzake, bali ni salamu inayompatisha thawabu, ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zaidi ya hapa hakuna. Lakini Muislamu anaona avute na desturi za wasio Waislamu bila kujua hata maana ya Bwana Yesu asifiwe ni nini, bila hata kujua maana ya Emmanuel ni nini, na yeye anaishi kwenye maisha hayo. Sasa ni wajibu wa Muislamu kujipamba na Uislamu na kunyenyua kichwa chake popote atakapokuwa. Wala yaakhudhuhu fillahi laumata laim, na wala isimchukue kwa Allah lawama ya yeyote ambaye atamlaumu kwa sababu ameufuata Uislamu wake. Haya ndiyo mafunzo ya Qur'ani, ndugu zangu, ambayo Allah tabaraka wa taala Ali Imran 139 anatuambia wa antumul a'launa in kuntum mu'minina, na ninyi mko juu ya binadamu wote katika hii dunia, lakini sharti la ninyi kuwa juu ya kila mtu ikiwa ninyi mtaishi kwenye hii dunia mkamwamini Allah ukweli wa kumwamini. Akasema tena Allah tabaraka wa taala Almunafiquna aya ya 8, walillahi lizzatu walirasulihi walilmu'minin, na nguvu, ushindi upo kwa Allah tabaraka wa taala, na upo kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na upo kwa wale waliomwamini Allah subhanahu wa taala. Lakini shida kubwa, tabu iliyo mbaya ambayo wengi katika watu wanaishi nayo katika hii dunia, walakina almunafiquna la ya'lamun, lakini wanafiki wengi hawalijui hili ya kwamba Allah ndiye mshindi, mtume wake na waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanaishi wakisema wamemwamini Allah, ndani ya nafsi zao wana hofu hata ya kudhihirisha Uislamu wao. Muislamu anaogopa siku ya Ijumaa kama leo kuvaa mavazi yanayomuonesha yeye ni Muislamu. Muislamu siku ya Ijumaa kama leo anaogopa hata kusema kuwa naomba saa 6 hii basi nitoke mimi niwahi msikitini. Muislamu anaishi katika hii dunia anaogopa muda wa sala kwenda kusali eti kwa sababu ataonekana ni Muislamu sana. Wako watu wanafanya kazi, wanakusanya sala ya dhuhuri, alasiri na magharibi ndio wanakuja kuswali kadhaa. Haya ni baadhi ya maisha ya Waislamu leo, ndugu zangu. Wanaishi katika udhalili na unyonge mno, kinyume kabisa na mafunzo na malinganio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha al-ahibba, la yajuzu lilmuslim an yanzura ila al-kuffari nadhrata ihtiramin wa ikbarin. Haifai kabisa kwa Muislamu kuwatazama wasio Waislamu jicho la kuwatukuza, jicho la kuwaweka juu, jicho la kuwaona wao ndio wao kila kitu. Haifai. Si haifai kwa maneno yangu, la, haifai kwa maneno ya Allah tabaraka wa taala. Allah mtukufu anasema katika Suratul Hajj 18, waman yuhini llahu fama lahu min mukrimin, na yule aliyefedheheshwa na Allah, aliyeteremshwa daraja na Allah, bila shaka yeyote aliyemkufuru Allah, Allah amemshusha daraja. Allah anasema hakuna yeyote katika binadamu ambaye aweza pandisha utukufu wa mtu huyu ambaye ameporomoshwa chini na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa Allah amemporomosha chini huyu kwa imani yake ya kuamini sanamu, ya kuamini msalaba, ya kuamini nini, ya kuamini mti mzimu, ya kuamini mazingira hayo, mtu anaishi ni multi-billionaire, na mwisho wa siku anachokiamini kinampelekea achomwe duniani kabla ya kesho yaumul qiyama. Aliyeporomoshwa namna hii na Allah subhanahu wa ta'ala hawezi nyenyuliwa na mwanadamu mwingine. Vipi wewe umtazame mtazamo wa kumnyenyua, mtazamo wa kumuona yeye ndiye yeye, eti kwa sababu ya pesa alizonazo? Pesa zake ni nini mbele yake Allah tabaraka wa taala? Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, anatukumbusha wale watu wanaoishi kwenye hii dunia wakitazama wasio Waislamu mtazamo wa kuwatukuza, Kwa pesa walizonazo, anawaambia qul tamattau fa inna masirakum ila nnari, stareheni tu. Muhammad waambie waendelee starehe na hayo ambayo wanayaona yanafaa, lakini mafikio yao kesho yaumul qiyama ni katika moto wa Jahannam. Rabbi tulinde, tunusuru na tuweke mbali na moto wa Jahannam. Akasema tena Allah tabaraka wa taala, Taha 131, wala tamudanna ainaika ila ma matana bihi azwajan minhum, na wala usikodoa Muislamu macho yako kwa waliomkufuru Allah tabaraka wa taala, ambao hao tumewakunjulia, tumewapa mali, utajiri, rasilimali nyingi katika hii dunia. Zahrat alhayati dunia, hayo unayoyaona kuwa ni bora ni mapambo ya dunia tu. Lengo la kufanya kwetu hivyo linaftinahum fi, ili tupate wafitini kwa hiyo mali, waendelee kufuru. Wa rizqu rabbika khairun wa abqa, lakini tambua riziki ya Mola wako ndiyo iliyo bora na yenye kubakia. Ishike hata kidogo, usitazame kingi cha yule aliyemkufuru Allah. Hujui mali yake hiyo yeye riba kwake ni halali. Mwingine ana mali kalimbikiza, lakini ashafanya shirki ya ajabu. Ana mali kajilimbikizia, ashafanya dhulma isiyo na kikomo. Halafu unamtazama mtu ambaye mali yake kaipata kiuchawi, mali yake kaipata kwa kumshirikisha Allah, mali yake kaipata kwa kudhulumu na kutesa watu. Baki na kidogo kichache ulicho nacho. Riziki ya Mola wako ni bora na ni yenye kubakia baraka zake kuliko hicho kingi ambacho mtu amejikusanyia kupitia dhulma. Akasema tena Allah tabaraka wa taala, At-Tauba 85, wala tujibuka amwaluhum wa auladuhum, wala isikushangaze isikutamanishe wingi wa mali walizonazo wala wingi wa watoto walionao. Innama yuridu Allahu an yuadhibahum biha fi dunya, hakika si vingine anataka Allah kuadhibu kupitia mali nyingi hizo watoto wengi hao duniani. Watazhaqa anfusuhum wa hum kafirun, na zikafa nafsi zao, zikaondoka nafsi zao katika hii dunia hali ya kuwa wameendelea bakia katika ukafiri. Halafu wewe unamtazama mtu wa namna hii, unamtamani, laiti na mimi ningekuwa hivi. Matokeo yake ndio unaingia unaanza kushiriki kubeti, labda nikibeti leo nitapata bahati ya kushinda milioni 200 niwe tajiri leo kama yeye. Labda na mimi nikiingia kwenye uchawi nitapata mali kama alivyonavyo yeye. Labda na mimi nikichukua riba nitapata mali nyingi kama alionayo yeye, na inayofanana na hayo. Wakaishi watu wengine kwa dhulma, na dhulma ziko nyingi za kudhulumu waja, hata kuua nafsi ya mwenzako, ujambazi, ili upate pesa, upore pesa, upate pesa nyingi kwa haraka, upate utajiri wa haraka. Hii ni dhulma pia. Muislamu yote haya hatakikani yashiriki, ndugu zangu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Suratul Hajj 11, anayeishi kwenye hii dunia akatazama yaliyo kwa wasiokuwa Waislamu, akatamani, akaamua kufuata katalogi zao katika kila kitu, akaacha mafunzo ya Uislamu. Allah anasema khasira dunya wal akhirah, kwa hakika mtu huyo amepata hasara duniani, kadhalika kesho yaumul qiyama. Na hasara hii Allah anasema dhalika huwa alkhusranul mubin, na kwa hakika hii ndiyo hasara iliyo wazi, isiyo na kificho, iliyobainika, isiyo na mashaka. Ndugu zangu katika imani, haifai Muislamu kujifananisha na wasiokuwa Waislamu katika mambo yao, katika itikadi zao, katika maisha yao. Uislamu ulionao mafunzo yake yanakutosha katika kila kitu. Ndiyo akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yeyote mwenye kujifananisha na watu na yeye ni katika hao watu. Akasema katika riwaya, laisa minna man tashabbaha bighairina, si katika sisi jama Yeyote atakayeishi katika hii dunia akajifananisha na wasio sisi. Ndugu zangu katika imani, tujitahidi sana kuusoma Uislamu na kujua sheria zake, kujua itikadi yake, kumjua Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kaifa abada rabba, alimwabudu Mola wake vipi, alimuitikadi Allah vipi, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama aliwezaje farakanisha kati ya halali na haramu, aliwezaje farakanisha kati ya tauhidi na shirki, aliwezaje farakanisha kati ya sunna na mazushi na yanayofanana na hayo. Tuwatazame masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, watu waliofanikiwa, zilizotengemaa itikadi zao, hali zao za kiuchumi. Tuwaone, tuwaige wao waliushika vipi Uislamu. Tuwashike wanawazuoni wema. Anas ibnu Malik, Malik ibnu Anas, miongoni mwa wanawazuoni nguli, anatuambia maneno ambayo anayeshika kila msomi leo, anayenukuu kila msomi leo: lan yasluha akhiru hadhihi lumma, watu wa umma huu wa mwisho hawawezi tengemaa kwenye itikadi, hawawezi tengemaa kwenye ibada, hawawezi tengemaa katika maisha yao, hawawezi tengemaa. Ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba وعن البقية أصحاب رسول الله محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تدع لنا في مسجدنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا الحاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا رب العالمين. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.